Mtume, muulizeni masuala matatu, akiwajibisha ni mtume kweli. Swala la kwanza akaambia, mwambieni kuna watoto kitambo walikwenda katika pango, ni watoto gani? Swala la pili, muulizeni roho nini? Swala la tatu, mwambieni kuna mtu mmoja alizunguka ulimwengu mzima, nani? Haya maswala Mayahudi ni viswa, lakini wakataka uhakika kwa mtume sasa, wakaambia Makureishi, na mtume akiwaambia hivi haya maswala matatu akiwajibisha, basi mtume wa kweli. Kisa maarufu kueleza, mtume alipoambiwa hakusema inshallah, akasema nitawajibisha kesho. Basi kwa siku 15 mtume hakupata wahi. Baada ya siku 15 akapata wahi, akapata majawabu ya viswa vyote vitatu. Na wao Mayahudi walikuwa wajua hivi viswa, lakini kutaka kujua ni kweli ama ni urongo. Mtume akaeleza habari ya Ashabul Kahfi, akaeleza Dhulqarnaini, lakini roho mtume akasema kule roho min amri rabbi, ikaonyesha ukweli wa mtume kwa sababu hakuieleza ile roho. Kama alieleza roho mtume ingekuwa ni mrongo, kwa sababu wale Mayahudi wajua kwa roho haikuelezewa. Sasa kwa nataka kusikia mtume, unajua katika kiswa utapata ukweli wa mtu na urongo wa mtu, na viswa ni urongo tu, viswa ni urongo tu. La mathalan hapo barabarani mtu akagongwa tu, basi ukiuliza kila mtu atakutolea habari zake. Kila mtu atakwambia huyu atakwambia alivuka, huyu alikuwa amesimama, huyu atakwambia overtake, huyu alipiga breki, huyu dereva alimuona, huyu dereva hakumuona, huyu alikwepa. Itakuwa tena kila mtu ana sababu. Lakini vile viswa ndio hujulikana ukweli na urongo. Vile viswa itajulikana kitu ni kweli au urongo. Kwa hivyo viswa vina mazingatio, sio kwa maana tu la viswa ni kupumbaza. Kama kiswa ni kupumbaza, sio ningeeleza siku moja kisa cha Musa na Khidri tuweze kumaliza leo leo, basi kesho tuangalie mtu mwingine, lakini si nataka kasas bi maana ibra, tupate mazingatio, ili sisi badala ya kupenda viswa vingine na ngano nyingine na zipindi zingine, basi sisi tuwe na hamu kwa kiswa ni ndani ya Qur'ani, na kiswa chenyewe ni thawabu kusoma. Na kiswa hichi kiko katika Suratul Kahf. Unajua na Qur'ani ukisoma ni thawabu. Hata wewe kwa kusudia Qur'ani ukasema Firaun, nini? Firaun si ni jina, si ni Firaun. Ukikusudia Qur'ani utapata thawabu. Firaun utapata thawabu ngapi? 50. Ukisema Firaun utapata 50. Na ni jina tu. Lakini wewe kusudia Qur'ani, kule kwa ni Qur'ani imekuwa ni thawabu. Kwa hivyo Qur'ani yote kilima chochote Mtume asema lam alif lam mim harfun, ala alif lam mim harfun. Kwa hivyo ukisema alif lam ni harufu, kwa hivyo ukisema Firaun pia ni harufu. Kwa hivyo ukisema Firaun pia utapata thawabu kwa nia ya Qur'ani. Kwa hivyo na visa wenyewe kuzitoa na kuzisikiza pia ni thawabu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu utaona katika sura nyingine ametaja kisa kitukufu kama kisa cha Yusuf, kimetaja mahali pamoja tu, lakini kisa chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kimetoa ahsan al-qasas, na ndio kisa kizuri zaidi. Kisa zote nzuri, lakini ni ahsan. Maana ahsan maana mambo yote yako pale, kila kitu kwa katika kisa. Maana kisa cha Yusuf ndio mambo yote yako pale na maajabu yote yako pale na elimu nafsi yote iko pale. Wewe utakufundisha elimu nafsi psychology, soma kisa cha Yusuf. Ikiwa ni mtu wa elimu nafsi, basi kisa chote kile psychology, kila kitu psychology, kila lilofanyika pale ni psychology yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukitaka mambo ya siasa na nini, soma kisa cha Nabii Suleiman, Sura An-Naml, utajua Nabii Suleiman alikuwa mwanasiasa, alikuwa hodari ya siasa, kupeleka na siasa zake kwa za kweli, sio siasa za urongo, za kweli. Ukitaka elimu ijtimaa, yani elimu ya mkusanyiko, biology, yani elimu ya kuketi na binadamu, kuishi na watu, soma Suratul Hujurat, utaona namna gani utakaa na watu, utazungumza na watu. Ukitaka mambo ya agriculture, soma Suratul Ra'd, utajua agriculture inapokwenda na miti inavyotiwa maji na inavyokuwa tesi tofauti. Basi hili ndio mfano mchache. Kwa hiyo katika Suratul Kahfi kuna viswa vingi. Kuna mwanzo kiswa cha Ashabul Kahfi, kisha kuna kiswa cha yule mmoja alisema mashaallah, watu wawili ndugu hao. Kisha kuna kiswa cha Nabii Adam, kisha kuna kiswa cha Nabii Musa, kisha kuna kiswa cha Dhulqarnain. Yaani kuna pango tano hapo, kuna viswa vitano katika Suratul Kahfi ambayo atakayesoma kila siku ya Juma kama namna tulivyoeleza katika mwaka jana. Sasa katika kiswa kwamba kiko katika Suratul Kahfi ni kiswa cha Nabii Musa pamoja na Khidri, ambacho ni kiswa kikubwa na kina mazingatio na kuonesha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisa chenyewe kimeambiwa wa idh qala Musa, yani darasa. Alhamdulillah, darasa ziko nyingi na twazijua nyingi, fiqh iko, sera iko, maudhui yako, hadithi iko, tafsiri iko, qasas iko, tasawuf, zote tunaweza kutoa darasa. Lakini kiswa kuna wengi hupenda na wengine hupenda mengine. Kuna wengine hupenda darasa za siasa tu, penda wengine kwenye siasa wale utaona wako mbele mbele. Kuna wengine hupenda darasa za kutukana, za kushambulia. Kuna wengine hupenda darasa za sijembe kwa kujiza watu. Lakini zetu zote si hizo. Zetu ni kaswasi, ni amru bil maarufi, ni nahi anil munkari, ni ambao kwamba ni mambo mazuri. Kwa katika jambo la leo tuambiwe wa idh qala Musa, tuangie kitafsiri mwanzo. Wa idh qala Musa, nakumbuka aliposema Musa, Nabii Musa, lifatahu, kumwambia mtoto wake ama kumwambia mtumishi wake, la abrahu, sitowata au sitoacha kwenda, hata ablugha, mpaka nifike majmaa al-bahraini, mkusanyiko wa bahari mbili. Nabii Musa alimwambia mtumishi wake ama mwanafunzi wake ama mtumwa mwenye kumtumikia ama mtu wake wa pili wa kusafiri na yeye, akamwambia sitoacha kwenda, nitakwenda mpaka nitafika mahali kuna bahari mbili zimekusanyika. Unajua bahari, kila bahari zimekusanyika, mara ya baharini yaltakiana, yani Mwenyezi Mungu amestamanisha bahari mbili zikutana. Kuna sehemu fulani huwa kuna bahari mbili, kama mfano Sabaki hapo utaona mtu umeingia kwenye bahari, ukienda Kipini utaona mtu umeingia kwenye bahari, na ukienda sehemu nyingine. Lakini sasa majmaa baharini ni wapi? Ulamai wamekhtalifiana mahala gani. Kuna wengine sema bahari Faris wa bahari Rum, yani bahari ya Fursi na Marum. Kuna wengine sema ni Al-Muhitul Hindi na Al-Muhitul Atlasi, yani Atlas Ocean na Indian Ocean, yani pale zilipokutana. Kuna wengine wasema la ni Misri na Jordan katikati yake, yani Bahar Quzum, Red Sea. Kuna mahali kuna Red Sea na White Sea zimekutana baina ya Misri na Jordan katikati yake. Kuna wengine sema ni Twanja baina Maghrib na Andalus, baina Morocco na Spain. Wewe kama utakuziangalia ziangalia katika map, kama una map, fungua map uziangalie, utaziona bahari hizi. Hizi ndio kwambia, utaona Island, Kulsum, utaona Sukab, utaona Twanja. Sasa kuna khilafu, wengine sema ni bahari Faris na Rum, wengine sema bahari Hindi na bahari Atlas, wengine sema ni Al-Aqaba Al-Kulsum, yani White Sea na Red Sea, wengine sema ni baina Morocco na Andalus. Ilhasili majma al-bahraini ni bahari mbili zimekutana. Na Mwenyezi Mungu kama kitu kina umuhimu kutajwa kitaje, kama kina muhimu hakitaji. Kuna wengine hataji. Kama Mwenyezi Mungu anasema Adam amekula mti, amekula mti gani? Mti basi, awe ni mti wote. Kwani wewe hatakiani wewe ni mti gani wewe? Una haja gani kujua ni kuna mti tu basi, mti tu. Ikiwa ni mti, ikiwa ni majani, ikiwa chochote tena utakadiria mwenyewe. Nabii Musa asema wa idh qala Musa, kumbuka aliposema Nabii Musa lifatahu, kumwambia mtoto wake. Huyu mtoto wake nani? Huyu anaitwa Yusha bin Nun. Kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kwanza ni mtoto wa ndugu yake Nabii Musa, ukhti yake alizaa mtoto aitwa Yusha bin Nun. Kuna kauli nyingine ya kwambia huyu ni kitukuu cha Nabii Yusuf, yaani huyu anaitwa Yusha bin Nun bin Afrathim bin Yusuf, au Yusha bin Nun bin Afraim bin Yusuf. Yaani Yusuf alimzaa Afraim, Nun akamzaa Yusha. Kwa hivyo Nabii Musa akawa ana safari kubwa, na safari kama ile ikabidi atukue mwanafunzi wake wa kumtumikia, yaani mwanafunzi wa kubeba mzigo, mwanafunzi kama kuna kitu ataka katika begi, mwanafunzi wa kumhudumikia. Maana ni kuonesha ule mtu mkubwa, mwalimu ama mwanachuoni ama shekhe, lazima tuone atakuwa mwanafunzi mmoja wa kumbebea begi lake, wa kumhudumikia. Lazima kuna mtu mmoja wa khadim, wa mtumishi hujitolea kumtumikia shekhe lake.
Kuna Yusha bin Nuni alijitolea kumtumikia shekhe lake Musa, ima amtumikia ni mjombake ama amtumikia ni shekhe lake. Na ni fatahu huwa ni mtoto. Kuna kauli ya fatahu huwa ni mtoto karibu ya kubalighi maana, au katika nyingine fatahu huwa ni kama mtumishi, kama ile ya Nabii Yusuf, mratul azizi turawidu fataha, fataha ni mtumishi. Sasa ikala Musa ni fatahu. Kumbuka aliposema Nabii Musa kumwambia mtoto wake Yusha bin Nuni, la abrahu, sitoacha kutembea hata ablugha majma al-bahrain, mpaka nifike hapo kwenye bahari mbili zilipokusanyika, au amdhi hukuma, au amdhi ya hukuba, ama nitembee sana. Hukuba maana kutembea kwa uchache ni miaka 80. Kwa kuwa Nabii Musa yuko tayari asema atatembea hata kama miaka 80. Yani atembea, Nabii Musa atembea, kuna kitu akitafuta. Nabii Musa safari yote amwambia, mimi nimesema mpaka nifike mahali, na nikikosa basi nitatembea hata miaka 80. Ni kitu gani? Tumwangalie Imam Bukhari atuambia ni kitu gani. Al-Imam Bukhari atuambia kwa kuwa Nabii Musa alitoa hutuba kwa Bani Israila, akatoa hutuba nzuri sana, hutuba yenye faida sana, hutuba ikafurahisha sana watu, mpaka mmoja katika mvulana au katika barobaro katika Bani Israeli akamuuliza swala Nabii Musa. Alimuuliza swala Nabii Musa. Hii ni safari ina sababu. Mtu akisafiri huwa ana sababu. Imam Shafi akwambia kusafiri huwa kuna faida tano. Wasafir fa fil asfari khamsu fawaid: tafarruju hammin wa iktisabu maishati wa ilmun wa adabu wa suhbatu majidin. Mtu yote akipanda gari, akipanda ndege, akipanda jahazi, akipanda meli, akipanda boti, akisafiri, basi kuna shughuli tano zinafuta. Cha kwanza Imam Shafi anasema tafarruju hammin, atakuondosha hamu. Malindi imemchokesha, dhiki, hamu, maneno, balaa, basi kama safiri kidogo ni kumbaya, kujipumbaza, tafarruju hamu, kuondosha hamu. Huku kwangu muda hili, muda huu fanya, basi afadhali tafarruju hamu. Ima uende kuondosha hamu. La pili, waktisabu maisha, kwenda kutuma maisha, na kufanya biashara, enda kutuma mali, enda kuuza mali, enda kuagizia mali, biashara. Tafarruju hamu, iktisabu maisha. Wa ilmu, la tatu ni elimu, enda kusoma, enda chuo kikuu, enda university, enda college, enda nje kusoma, enda mahala fulani, ana ilmu, enda kuangalia kitu fulani kusomea. Ya nne, wa adabu, enda kufuata adabu, enda kusoma tabia, suluk, enda kuangalia. Unasikia mtu enda Hadramuti, enda kufanya nini? Kuangalia adabu, watu wanavyoheshimiwa, mashehe, apate ile adabu, aone ile suluk. Watu enda katika daura yote ni kutaka adabu. La tano, wa suhbatu majidin, ataka urafiki wa mtu ana rafiki yake. Unajua ukisafiri waweza kupata rafiki kule akashinda ndugu yako, waweza kupata mtu akakupenda kushinda mtu wako. Na pengine mtu hapa Malindi, asalamu alaykum wa alaykum salam, ukisafiri kwenda huko alipokuwa wewe, wakawa rafiki yako, akakualika, akakutembeza, akakuita, pengine akakutolea nauli. Ndio suhbatu majidin, yani katika ile safari. Kwa hiyo Nabii Musa katika hii safari yake ilikuwa ni ilmu, enda kusoma, sitafaruju hami, siktisabu maisha, yani kuondoa hamu, yani kutuma maisha, lakini na ilmu. Ataka ilmu, ataka na adabu, ataka na suhbatu majidin, ataka vitu vitatu, ataka asome. Kisha kuna suluku, kuna suluki fulani ambayo Nabii Musa ilikuwa alikosea kidogo. Nabii Musa kuna kitu kidogo alikosea. Mtume ukosa. Ndio alipokosea, sasa tafanyaje? Mbona Nabii Musa alikuja mtu kibao akafa, mtume huwa isitokee. Wasuba maji mtu ana aina kusafishwa. Ashehu Sheikh kama hapa kuelezewa, Al-Imam Ghazali ni Muhammad bin Muhammad Ghazali, alikuwa na Ahmad, Ahmad mdogo wake, lakini Ahmad alikuwa na tasawufu zaidi kushinda Imam Ghazali mwanzo. Cha Imam Ghazali akamshinda, lakini huyu Ahmad alikuwa Imam Ghazali akiswalisha, Ahmad alikuwa hamfuati ndugu yake. Imam Ghazali imamu msikitini, lakini hamfuati.
Imam Ghazali akamshtakia mamake, akamwambia mama, muona ndugu yako anifuati kiswalisha. Mama akamwita Ahmad, akamwambia ndugu yako aswalisha watu, mbona hutaki kufuata? Akamwambia sitaki kufuata, huyu kidogo ndani ana uchafu Ghazali. Ghazali, mimi nina uchafu? Akamwambia naam. Nitausafisha vipi? Akaambia takwambia hospitali kufanya operesheni, kapige skani, kapige picha, nenda kwa shekhe fulani atakusafisha uchafu wako. Imam Ghazali akatoka akaenda mpaka kwa huyo shekhe, ataka kusoma kusafisha uchafu, ataka hiyo suluhu mwendo mzuri. Alipofika wale shekhe, Imam Ghazali amevaa kanzu nyeupe na kofia. Akifika pale amwambia Ghazali, amwambia nimekuja kusoma kwa wewe. Ule shekhe amwambia umefanya vizuri sana kusoma, lakini leo kwa bahati mbaya ule mkunga wangu wa kusafisha kizizi changu cha ng'ombe hakuja. Kwa hiyo sasa ile kazi itabidi ufanye wewe. Mimi kila siku kizizi changu cha ng'ombe husafisha. Hiki kimetaja katika Maraqi al-Ubudiyya, sherehe ya Miladul Hidayah ambayo alitumia mwenyewe Imam Ghazali. Kwa hivyo ile zizi nataka kusafishwa, basi wewe kusafisha kisha utasoma. Imam Ghazali akasema sawa, atasafisha, akusoma. Akabasi ngoja akapewe kibamba nipate kuzoa hichi choo. Kama la, hata kibamba zoa kwa mkono yako, choo cha ng'ombe zoa kwa mkono. Imam Ghazali akasema toa, akasema wewe nazimu cha manajisi nishika mavi ya ng'ombe. Akazoa, akakusanya nduru pale, akamwambia nipe ndoo, nataka kwenda kuletea haya maji nikamwage baharini. Watu nataka ule shekhe akamwambia hakuna ndoo hapa shekhe, hiyo kanzu yako pindo lako ndo ndoo hiyo. Kwa kusanya choo kwa mkono na utie kwenye kanzu yako ukatupe baharini. Imam Ghazali akasoma, kabida kusanya choo atie katika pindo lake tupe baharini, mpaka zizi zima likasafishwa. Baada ya kusafisha ushamaliza, shekhe akaangalia zizi, akaona kizizi safi, akamwambia anaenda zao. Hapo ni ambaye akasome sasa, nenda kasome, tayari usafishika. Imam Ghazali akasoma moyo, aka profesa wazungu wenyewe mtambua sema Profesa Ghazali, Profesa Ghazali. Sasa jua ni kitu gani ambacho Imam Ghazali alikwenda kusomea pale? Yaani Imam Ghazali mwanzo alikuwa kama na kiburi kidogo ndani ya moyo wake, kama kujisikia sikia, lakini sasa kujisikia kwake kuteka mavi ya ng'ombe, kiburi kimeondoka, imesafishika. Akasoma akapata daraja. Kwa Nabii Musa alitoa khutba nzuri sana ya faida ya mambo mazuri, mambo ya ajabu. Huyo mvulana akamuuliza swala, hal yujadu man huwa a'lamu minka ya Musa? Akamwambia, je, wapatikana katika ulimwengu mtu ambaye kwamba ni mjuzi zaidi kushinda wewe Musa? Suala mwanafunzi barabara amuuliza Nabii Musa, je, uko mwanachuoni kukushinda wewe? Nabii Musa akamwambia, la, hakuna. Mimi ndo mwanachuoni wa kushinda wanazuoni wote ulimwenguni, hakuna anizidiao kwa elimu. Na ni makosa. Mwenyezi Mungu asema fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye elimu ana mwenye elimu zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, hapa ndio mubalagha. Wa fawqa, kila mwenye elimu, kila shehe kuna shehe wake, na kila shehe wake kuna shehe wake, na kila shehe wake. Hakuna mtu asijimakinishe akasema mimi ndio mwanachuoni mkubwa nilobakia, maana wengine wote wamekufa leo. Mimi ndio niko bwana, mimi ndio kadha. Wengine usema bwana, niulizeni bwana kabla mjanikosa bwana. Hata niulizeni kabla mjanikosa. Ya shekhe, kwani wewe nani wewe? Kwa kila mwalimu ana mwalimu wake na kila mjuzi ana mjuzi wake, na si kusoma si elimu tu na mambo yote, elimu zote. Ikiwa injinia kuna injinia kukushinda wewe, ikiwa daktari kuna daktari kukushinda wewe, ikiwa ni mwerevu kuna mwerevu kukushinda wewe, ikiwa ni hodari kuna hodari kukushinda wewe, ikiwa ni mwizi kuna mwizi kukushinda wewe. Kila kitu, kila kitu, kila wafawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye elimu ana mjuzi wake. Basi Nabii Musa akasema kwa kuwa yeye ndio mwanachuoni mkubwa, Mwenyezi Mungu hapo alimletea wahi hapo hapo, akamwambia la, Nabii Musa, hapo umekosea wewe, ungelisema hivyo bali ungelinasibisha mimi sema Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu mjui zaidi. Akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia Nabii Musa, basi nakwambia mimi nina mja wangu ambaye mja kama huyu ana elimu.
Mwanachuoni zaidi, basi kuna mtu ambaye kwamba ana elimu kukushinda wewe. Nabii Musa alipoambiwa hivyo, basi fataka nafsuhu liluqiyahu litaalumi anhu. Hapo hapo akamwambia Nabii Musa, akamwambia Mungu, nataka kujua mwanachuoni nani? Waonyesha na ndio tawadhu. Wajua wale wanazuoni wao wana tawadhu siku zote, wana hawajafika. Matatizo makubwa ni kujiona umefika na hujafika. Kwenye matatizo makubwa ni wale ukimwona mtu amekwenda kusoma nje huko miaka 4 amekuja kisha kwa mwanachuoni mkubwa, hata na degree sio ana certificate sio machest sio na nini masters master zote hizo. Ah, shekhe bado shekhe min almahdi ila lahdi, kusoma ni kuanzia ulezini mpaka. Usiseme kwamba mimi ni mwanachuoni mkubwa ama mimi ndio shekhe, mimi ndio mufti bwana. Mufti wajua maana mufti mpaka kubaliwa na wanazuoni 70 kwa mufti. Mufti mpaka kubaliwa na shekhe lako, shekhe lako kukubali kwamba ni mufti. Wengine ni mufti, wengine ni mfute, na mufti na mfute. Kwa siku zote ndio tuona wazee wetu Alimamu Rahim Muhammad Shafi'i Bidi atembeaje kutembea na kitabu hivi, usoma nini? Elimu aliyokuwa nayo, bahari aliyokuwa nayo, kutembea na kitabu. Sisi ambao hatujui huwezi hata kutembea na kitabu. Wengine maskini kutembea na kitabu kama show tu. Alikani Said Muhammad Talib Hudayni mwanachuoni wa Malindi, huyu alikuwa akija shekhe yote wa kutoka nje huko, alikuwa na kitabu atakusoma yeye, asomesha darasa, mwanachuoni ana zaidi ya miaka 50. Ile Ubaidillah alikuja kutoka Hadramuti, mwanachuoni ajua mashairi yote aliyosoma na aliyosikia amehifadhi. Basi Ubaidillah akaenda Gongoni, basi Said Muhammad Talib Hudayni akatoka na kitabu Malindi, Minhaj Talibin, akatoka na kitabu Malindi enda Gongoni kusoma. Jema kusoma. Habib Muhammad Ahmad Bisweti amekwenda Hadramuti kutembea kwenda kusoma. Tena soma anasoma nini hiyo? Asoma Bidaya Hidayah, kitabu kidogo hata soma hiyo dini. Habib Muhammad bin Ahmad Bisweti mwanachuoni aloshinda.